Na kama ni kianaume ambacho huwezi kwenda vitani, umelegea legea muda wote, kazi ni kunywa urojo, huna huhesabiwi. Mgeukie mwenzako, mwambie ukweli, mwambie wewe ungehesabiwa kama ni mwanaume. Umelegea legea, rojo rojo, hawakuhesabu. Soma Biblia yako vizuri, utaona Mungu anakwenda anamuelekeza Musa sensa inavyotakiwa kufanyika. Ni mwanamume kuanzia miaka 20 na kuendelea, mwenye uwezo wa kwenda wapi? Vitani. Umelegea legea hapa, unachonga chora chora kucha huko mjini, huhesabiwi. Huko bize kabisa, hebu nitengeneze kucha. Tena alisema vizuri yule kijana yule mchekeshaji, sijui kama yuko hapa leo. Nitengeneze kucha. Wewe hatukuhesabu, haumo. Ni hasara kwenye taifa. Nchi imeingia loss. Mama yako anaomboleza. Vipi mwanangu hahesabiwi? Ana miaka mingapi? 35. Vipi? Hana mbele wala hana nyuma. Yaani kama unatuma mke wako aende mlangoni usiku, hivi unajua kwamba kuna vitu unavilipia kwenye haya maisha. Yaani wewe unasema tu naomba maji ya kuoga, unapelekewa, unaletewa tu. Unapelekewa maji ya kuoga kwa sababu utatoa ada. Unanielewa? Unawekewa chakula mezani kwa sababu utaamka usiku. Pakingo lango ukigongwa, wewe usiamshe huyo mtoto wa watu, acha alale. Amka wewe. Sio unamwamsha mke wangu, unasikia huko nje. Anasikia nini? Muache alale. Amekupikia, amekufulia, amekuandalia chakula, umekula. Umetoka tumbo, umetoka mashavu. Very good. Umepigiwa nguo pasi. Hata hiyo pajama uliovaa usiku, hata kama ni ya fubu, amekupatia. Maana yake ni kwamba baba, usiku huu pakigongwa. Yaani ukiwa umeandaliwa chakula cha jioni kama vipi kikatae. Kwa sababu ni kwamba nakupa chakula hiki ili ushibe, uwe na nguvu za kutulinda mpaka pakikucha. Kwa kama hujiamini, mwambie mama, naomba tu tukapige wote. Kwa sababu tupakigongwa tutaamka wote. Mama watoto, mama watoto, unasikia huko nje? Unasikia? Tulia alale. Amechoka sababu asubuhi ataamka wa kwanza kuandalia chai. Kwa hiyo acha alale, amka. Unasema miguu imekuwa mizito baba, haifiki chini. Luka, kama haifiki chini luka. Wakati unabamiza ule ugali jioni pale, ulikuwa umepewa wa nini? Tena malezi ya Kiafrika ya kibabebabe haya. Eti unasema kwenye kuku mapaja ni ya baba, mgongo ni wa baba. Malezi ya kijambazi. Wape watoto chakula wale wanenepe wewe. Filigisi ni ya baba. Kitu gani tena ni cha baba? Kidari ni cha baba. Wewe kenge, nyumba yako itakula nini? Na anaulizia Mama Janet, hebu sogea. Ni kama sijaona filigisi. Kama yuko hivyo na ni mchumba wako, achana naye. Kama ni mume, mvumilie kwa jina la Yesu. Sasa okay, kwenye kuku kitu cha mwanamke ni nini? Miguu. Acheni uibilisi. Acheni uibilisi jamani. Mwanamke anakula miguu, shingo na kibabatio. Ila mbona mmenenepa hivyo? Au mmepindua meza? Yaani mwambie Baba Janet, unakumbuka usiku ulikulaje? Aya, mume wangu nenda mlangoni.
Hapa alikuwa ameshikwa na hali ya kuparalyze, upande mmoja ulikuwa ufanyi kazi kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye mguu chini, lakini baada ya kumwombea anashangaa mikono yake anaweza kukunja, na hata ule mguu uliokuwa mzito sasa umekuwa mwepesi.
Daddy, instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
Anatembea, na alikuwa hawezi kutembea, sasa anakimbia.
Yes daddy, sasa anakimbia.
Baba Mungu wako.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.